Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Naitwa Mchungaji Patrick Mhae, natumika katika kanisa la Anglican. Natumika katika kanisa Anglikana hapa Moshi, na ni furaha yangu kuona uko pamoja nami kwenye mtandao huu na hasa kwenye akaunti yangu ya WhatsApp, Facebook na kwenye YouTube. Akaunti yangu ni ya MHAE TV na ni furaha yangu kuona unaendelea kusubscribe, kulike na comment. Asanteni kwa ninyi mnaotenda hivi. Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki na kuwafungulia milango ya baraka zaidi. Na wewe ambaye bado, tafadhali karibia, fanye hivyo, maana ziko baraka zako kwa ajili yako. Tuko kitabu cha Isaya, tunaziangalia ahadi za Mungu zilizoandikwa kwa ajili yetu. Isaya sura ya 43 tumefika. Tutasoma mstari wa kwanza, kuanzia wa kwanza pale tutasoma. Anasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Nitaziambia kaskazi, toa, nayo Kushi, usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, asante sana kwa kufuatana nami. Hapa tunakutana na ahadi nyingine iliyoko hapa. Muhimu ni hii, anasema usiogope. Neno usiogope katika Biblia limeandikwa mara 365. Maana yake kila siku asubuhi unapoamka unakutana na neno usiogope. Kila mahali utakapokuwa utakutana na neno usiogope. Kwa nini? Kuna wakati mara nyingi wanadamu tuna hofu na mashaka, wasiwasi, lakini hapa tunaambiwa usiogope. Kwa nini? Kuna ahadi hapa, anasema lakini sasa Bwana aliyekuhuluku ee Yakobo, yeye aliyekuumba ee Israeli, asema hivi, usiogope. Mimi sio Mwisraeli na wala wewe yawezekana sio Mwisraeli unayenisikia na kunifuatilia, lakini mimi ni Mwisraeli kwa imani, na wewe unayenifuatilia ni Mwisraeli kwa imani. Kwa nini kwa imani? Ni kwa sababu sisi Ukristo na wokovu ulitoka kwao, kwa Waisraeli. Wokovu watoka kwa Wayahudi. Kusoma kitabu cha Warumi inasema wokovu watoka kwa Wayahudi. Kwa hiyo kama ni hivyo, sisi tumejiungamanisha kwa imani, tumeungana nao kwa imani, na kwa sababu hiyo sisi nasi ni Waisraeli tunaotajwa hapa kwa imani. Anasema usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Sasa angalia ahadi, anasema upitapo, anasema nimekuita kwa jina lako, wewe ni wangu. Huyu ni Mungu anasema wewe nimekuita kwa jina lako. Mimi jina langu ni Patrick. Jina lako hebu litaje hapo. Hilo hilo. Amekuita Mungu kwa jina hilo hilo kwamba wewe ni wake. Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Upitapo katika maji mengi, maji mengi maana yake kwenye matatizo mengi, kwenye matatizo makubwa. Kuna matatizo mengine ni kama maji mengi yanayotaka kukumaliza, yanafanana na maji yanayokuja yanayotaka kukumaliza. Hasa kipindi hiki mvua zinanyesha nyingi, kuna watu wanakutana na mafuriko. Kwa hiyo ndio maji mengi yanayotajwa. Anasema upitapo kwenye maji mengi, hata hivyo hutagharikishwa, yaani hayatakuua. Maana yake Mungu anaweza kuruhusu maji yakaja kwa wingi au matatizo yakakujia kwa wingi, lakini hata hivyo hayatakuangamiza. Anasema pia upitapo pamoja katika moto, hata hivyo pia hautaungua. Uendapo katika moto hautateketea. Kuna wakati matatizo mengine yanakuwa makali kama moto, yanakuwa machungu kama moto, yanakuwa yanawaka kama moto. Haya, pamoja na hayo Mungu anasema atakuokoa nayo, anasema hutateketea, hayatakusumbua. Yeye atakuwa pamoja nawe kuhakikisha unakuwa salama. Haya, hii ni ahadi ya aina yake kabisa, kwamba unaweza kupita kwenye matatizo. Kama unafikiri natania, nenda ukikutana na Ayubu siku moja muulize alikutana na nini. Yule ndio Bwana aliyepita kwenye maji mengi na kwenye moto, lakini hata hivyo Mungu akamuokoa, akabadilisha maisha yake jumla. Na mimi nakwambia ukipita kwenye magumu, ukipita kwenye mambo ambayo yanaweza kukukatisha tamaa, yanataka kukutoa kwenye reli, hata hivyo usiogope. Iko ahadi hapa, anasema atakuwa pamoja nawe na kukuokoa usiteketee. Kwa hiyo maana yake huwezi kumalizwa na matatizo. Anasema wala mwali wa moto hautakuunguza, lakini utabaki salama. Hii ni ahadi ya Baba Mungu wetu wa mbinguni. Anasema maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kush na Seba kwa ajili yako. Maana yake anatengeneza, naweza kutengeneza nchi ikawa nchi ama taifa likawa msaada wako. Kama Waisraeli, Misri ilikuwa ukombozi wao. Misri ilikuwa ukombozi wao. Lakini anasema na Seba pia kwa ajili yao. Maana yake mataifa yatatoka mbali kuja kuwahudumia. Maana yake ni hii kwamba wakati mwingine Mungu anaweza kuruhusu watu kutoka mbali kwa ajili yako, watu kutoka mbali kuja kukuhudumia, au watu mbali kule kule waliko, kwa sababu sasa hivi tuna mitandao, tuna urahisi wa kufikiana kwa urahisi bila hata kuonana. Lakini watu watatoka mbali kwa ajili yako, watu watahimizwa na Mungu kwa ajili yako. Mungu atamuhimiza mtu au watu kutoka mataifa mengine kuja kukuhudumia. Leo hivi Israeli wanapigana, anazungukwa na maadui pande zote, anapigwa, lakini hawamwezi. Pamoja na kale kanchi ni kadogo, ni kanchi kadogo tu, lakini bado kana uwezo mkubwa wa kupambana na mataifa makubwa na kuyashinda. Mungu amefanya hivyo kwa sababu yeye yuko pale. Na mimi nakwambia Mungu akiwa pamoja nawe, hata wafanyaje, hata wakija kwa namna gani, Mungu atatuma. Leo hivi Marekani anamsaidia Mwisraeli na nchi zingine zinawasaidia, zinamsaidia kwa siri. Kwa hiyo Mungu anatuma watu kutoka mbali kwenda Israeli na Marekani ni mbali sana, lakini wanakuja kuwasaidia. Na mimi nikwambie, usiogope, iko siku Mungu atatuma watu kutoka mbali kwa ajili yako kuja kukusaidia. Watu ambao hukudhani, hukutegemea, hao tu ndio watakaokuwa msaada wako, ili tu usije ukaangamia. Hii ni maajabu, ni jambo la kushangaza, ni ahadi Mungu ameiweka hiyo, kwamba wako watu kwa ajili yako watakaokuja kwa ajili yako kuhakikisha maisha yako yanasonga mbele. Usikate tamaa. Anasema usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mbali, toka mbali waje. Hata watoto wako kama walikuwa wamekuacha watarudi sasa nyumbani. Labda watasema, huyu mzee bwana, mambo yamekuwa magumu, sijui wakakimbia. Lakini Mungu atawarudisha watoto wako na kuwaleta tena pamoja nawe. Mungu akubariki, akusaidie. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Endelea kufuatilia, nami nikutie moyo kwamba kwa njia ya kuniunga mkono Mungu hatakuacha, atakubariki.
Wewe endelea kusubscribe, kulike na comment kwenye akaunti yangu ya MHAE TV. Kwa njia hiyo Mungu atakubarikia maisha yako kabisa. Asante kwa kufuatana nami. Je, umeelewa nilichosema? Mungu akubariki kama umeelewa. Hebu yaishi hayo maisha ya kumtegemea huyu Mungu wa Israeli ambaye ndiye Baba yetu wa mbinguni. Jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ubarikiwe mno. Amen.